Kuwa mchawi. Unapenda madhabahu za giza kuliko umpenda Mungu. Wewe tayari ni mshirikina bila kujijua. Umefungamanishwa na uchawi kwa njia ya kwenda kuabudiwa. Wewe ni mchawi.
Amen.
Ni mtu wa tabia za mwilini. Aha.
Uadui.
Unapenda mambo ya uadui, vita. Vita ni vita mura. Kitu kidogo unataka uadui. Kuanzia tusiongee. Tushachukiana, tukatane. Kuanzia leo. Tayari, yani kitu kidogo umevua vagi, tayari umegombana, tayari umeweka na mipaka, tusiongee, tusijuane. Wewe ni mtu wa tabia ya mwilini. Penda magomvi kuliko amani, kuliko mapatano.
Ugomvi.
Ehe.
Wivu.
Wivu, una tabia ya wivu. Ndio unafanya wewe unaye. Kwa kaongwa tena lolote. Ana hela gani ya kununua kile kitu?
Amina baba.
Wengine nao kujificha ficha tu kanisani. Roho ya nini?
Wivu.
Wivu ni tabia ya kuishi mwilini.
Amen.
Wewe unaishi wapi? Mwilini. Wivu.
Amina.
Mwingine wivu wake anaweza asiuoneshe, lakini uko ndani unamtafuta.
Amen.
Wazee unaweza kuambia mambo mazuri au kuitikii.
Amen.
Mwanangu amefaulu. Hiyo ni roho ya nini? Nimepata hela, nimenunua kiwanja.
Amina.
Hata mimi mwenyewe niko nafikiria kufanya hivyo hivyo. Huyo mtu kuwa naye makini.
Amen.
Mtu ambaye ana roho ya wivu, unamwambia nimenunua kiwanja. Ah, hongera sana. I say, umefanya jambo kubwa. Kwa kweli,